Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ninatukuza Mungu kwa neema hii aliyotukirimia, ametupa siku mpya. Ni siku ya ushindi na furaha kwa sababu tunachojua kulala na kuamka kwetu ni Mungu ametukirimia neema hii akiwa anatuwazia mema. Yeye ni Mungu anayetupenda na kutuwazia mema, ndio maana ametupa tena siku mpya. Wako wengi waliolala kama sisi lakini hawajaamka. Leo hii sisi Mungu ametupendelea, ametupa neema na kibali hiki. Jina lake litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru ya siku. Ni lango la siku na ni lango la wiki hii mpya ambayo tunaenda kuianza. Tutakwenda na neno ambayo inatoka kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo nilitaka kuja mara ya kwanza. Nilitaka kuja mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Tutakwenda siku ya leo kumwambia Mungu kila kinachozuia haki zetu, vitu vyetu, baraka zetu, mafanikio yetu, chochote ambacho kuzimu inatumia, chochote ambacho shetani anatumia, chochote ambacho madhabahu za kishetani zinatumia kutukwamisha, roho yoyote iliyoachiliwa kwenye maisha yetu kutuzuia, maana hao walizuiliwa wasiende. Kinapozuiliwa kitu, kumbuka wewe uliyetakiwa kukipokea unakaa kwenye mateso au unakwama kwenye jambo fulani. Kwa hiyo anasema tuzuia, tunajua kazi ya vizuizi. Kizuizi kinakuzuia kupita, kupenya, kuendelea mbele au kufanikiwa. Kwa hiyo kila aina ya kizuizi ambacho kimeachiliwa kwenye maisha yetu, iwe ni roho, wawe ni watu, wawe ni kitu gani, kwa sababu shetani anaweza akatumia kitu chochote. Yaani shetani anaweza akatumia roho, lakini anaweza akatumia watu. Kwa mfano ninaposema anaweza akatumia roho, anaweza akatumia magonjwa. Hiyo ni roho ya magonjwa, ni mapepo yanatumwa. Anasema pepo la udhaifu, pepo la ugonjwa, ugonjwa sukari, pressure, sijui nini, kwa lengo la kukuzuia kufika mahali ulikotakiwa kufika. Au anaweza kutumia watu kuhakikisha unazuilika, uendi ulikotakiwa kufika, kama ambavyo alimtumia Yuda. Alimtumia Yuda kumsaliti Yesu. Japo ndivyo ilivyokuwa kusudi la Mungu, lakini sasa inabidi ujue kwamba kama aliweza kumtumia Yuda, anaweza akamtumia mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza akatumia watu kupambana na wewe kazini, kwenye biashara. Kwa hiyo chochote ambacho shetani anatumia kuzuia hatima yangu, maisha yangu, kipanguliwe na kuondolewa ndani ya lango la siku na wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Au anaweza akatumia vitu, kaleta vitu. Kwa mfano, tutolee mfano wana wa Israeli wanatakiwa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, wanaenda kwenye nchi yao ya ahadi. Kuna bahari ya Shamu, kuna Yeriko imefungwa kabisa. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokeza kwa lengo la kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatumia hali fulani. Kwa mfano, tumeambiwa kwamba sisi hatukupewa roho ya woga, bali ya ujasiri na nguvu. Woga ni utumwa, na mtumwa hawezi kuaminika katika vitu vikubwa. Mtumwa anakaa kifungoni, mtumwa hana uhuru wowote. Kwa hiyo unapoona ndani mwako kila mara una hofu, una woga na mashaka, ujue kwamba hicho ni kizuizi. Hicho ni kizuizi ambacho shetani anakitumia kukukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Au labda unasema, unasikia mtu anasema, yaani mimi wangenisomesha ningefika mbali. Hicho ni kizuizi shetani amekileta kwako ili kukuzuia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Na anakuwekea ukitazame hicho mara kwa mara ili usivuke, yani akili zako sema yani mimi unakaa tu kunungunika au unakaa kusema yani asingekuwa huyu mimi ningefika sehemu fulani. Yani asingekuwa kuninyanyasa mimi ningeshafika mahali fulani. Hivyo vyote ni vizuizi vimewekwa hapo ili kukuzuia, na wewe akili yako unabaki kuendelea kuviangalia hivi. Lakini pamoja na yote, hata kama wana wa Israeli walienda wakakutana na bahari ya Shamu, Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Pamoja na hicho vyote vizuizi ambavyo kuzimu inaviinua, sisi tutaendelea mbele na Mungu atatuokoa kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa hiyo tutaenda kushughulika na kila ambacho shetani anatumia kuzuia maisha yetu. Chochote anachokitumia kuhakikisha anatukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani alituzuia. Yani hapa ametuthibitishia kwamba ni shetani, yani alitumia mapepo kwa namna yoyote. Unataka kwenda mahali, unatakiwa upate visa, unatakiwa labda uende serikalini huko, nenda kasainiwe, nenda kafanya hiki. Inatokea tu hapo njiani, unakutana na vikwazo. Ni lengo tu usifike ulikotakiwa kufika. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni kusii. Siku hii ya leo tunaenda kuomba kwa ajili ya kila kizuizi kinacho ambacho kiko kwenye maisha yetu na vitu ambavyo shetani anatumia kuachilia vizuizi kwetu, tunavipangua kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa mtu wa Mungu, ni kusii sana tunapoenda kwenye maombi haya, hakikisha unamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunipa neema ya kuwepo tena siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa kutuamsha. Mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, kwa namna ambavyo ametulinda wiki nzima iliyopita. Jambo la pili, nenda mbele za Mungu kwa toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, mwalike Roho Mtakatifu aliye msaada wetu na kiongozi wetu atusaidie katika maombi haya tunaenda kuyaomba. Jambo la nne, ipange siku yako, pangua chochote ambacho kuzimu inaweza ikawa imekiachilia usiku wa leo, wamekusudia kwamba kitokee kwako, kilicho kiovu kipangue, ndipo uanze kuondoa kila aina ya kizuizi sasa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kuwaombea na wengine, ni sadaka yako kwa Bwana. Waombee na wengine ni sadaka yako kwa Bwana. Na unapoombea wengine, jua na wewe kuna mtu Mungu atakuinulia watu wa kukuombea. Jambo lingine ni kusihi tu mpendwa wangu, usiache kushare maombi haya, usiache kuweka kwenye status yako, usiache kutuma kwenye magrupu. Unapoingia YouTube usisahau kusubscribe, usisahau kucomment hapo, usisahau kulike. Kwa kadri unavyofanya hivyo ndivyo hivi haya maombi yanawafikia wengi, kwa sababu unavyo like, unavyo subscribe ndio unajikuta sasa na hiyo link inaenda kwa watu wengi, inawafikia watu wengi. Unapowatumia wengine, kuna mtu leo hii haelewi natokaje hapa, atakutana na maombi haya, ataomba na roho wa neema ataachiliwa juu yake, anafadhiliwa na Bwana, anatoka. Atamtukuza Mungu kwa ajili yako kwa kumsaidia, lakini pamoja na hayo na wewe unapata thawabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubali kutumika pamoja nami na kutoa sadaka yako kwa njia hiyo, ili Mungu wa mbinguni atuinue na kutuimarisha sote. Amen. Basi twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu. Baba wa milele Mungu, katika jina la Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe. Wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako ni Mungu mkuu, wewe peke yako unastahili sifa, wewe peke yako ni Bwana. Baba, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa sababu unaishi, ninakushukuru kwa sababu unaweza, ninakushukuru kwa sababu unatenda. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu, tukufananishe na nini na tukulinganishe na kitu gani? Wewe ni Mungu usiyefananishwa wala kulinganishwa na mtu awaye yeyote na kitu chochote. Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa Baba mwenye rehema, pokea sifa Mtakatifu. Tunakutukuza na kukuinua mfalme mkuu. Tunakutukuza maana peke yako ni Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wa kwako. Wewe peke yako ni Mungu huko juu ya vyote. Katikati ya milima wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katikati ya miamba wewe ni mwamba imara. Wewe ni jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi. Oh, wewe ni jiwe ambao unasema mtu akijikwaa kwako hilo jiwe linamsaga saga. Mungu uliye hai, ninakushukuru. Wewe ni maji yaliyo hai. Umesema anayekunywa maji yatokayo kwako hata kaa aone kiu kamwe. Mungu, wewe ni chakula cha uzima. Umesema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Baba, ninakuazimisha Kristo Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni wokovu wetu, ngome yetu, nuru yetu, maficho yetu, kimbilio letu, heshima yetu, msaada wetu wa karibu. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu umetupigania usiku kucha. Umetuzuilia mabaya na hatari zote. Umetupa fadhili, e Bwana, ili tuweze kuiona tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya wiki nzima iliyopita. Baba, tulikuona wiki nzima, masaa yote, siku kwa siku, wiki yote, e Bwana, tumekuona. Asante kwa kutupa neema ya kuona tena wiki nyingine na siku mpya leo, e Bwana, ulioifanya kwa uwezo wako. Uinuliwe utukuzwe mtakatifu Mungu wetu. Uinuliwe utukuzwe Kristo mfalme wa falme, Baba wa rehema, Mungu, katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vyako. Uinuliwe utukuzwe Kristo mfalme. Uinuliwe utukuzwe wewe uliye nuru yetu. Tunakutukuza kwa sababu unastahili. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vyako. Ninakutukuza kwa sababu hakuna Mungu mwingine tunayeweza kumwazimisha na kumsifu kama wewe. Wewe peke yako ni Baba yetu. Oh, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu ni wewe tu, mfalme amani. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu, asante. Tunakushukuru. Umetulinda, umetuepusha na mabaya, umetuokoa na mkono wa mwindaji. Wewe ni mwaminifu sana. Asante Roho Mtakatifu. Asante nguvu yetu. Asante Baba. Nakushukuru. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, uko juu ya miungu yote. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, visivyoonekana na vinavyoonekana vyote ni kazi ya mikono yako. Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana. Baba, ninakushukuru. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu, maana peke yako unastahili. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye uzima, Mungu mwenye nguvu, ninakubariki mtakatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa kutuachilia uzima, asante kwa kutupa siku hii ili tuweze kukutukuza. Tuko mbele zako e Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba toba, naomba rehema mahali pote tulipokosa katika kuwaza, kunena na kutenda. Mungu wa rehema, ninakusihi uturehemu e Bwana, utusamee, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, tumepungukiwa, tumepungukiwa kabisa. Mungu uliye hai, Baba, nakusihi uturehemu, utusamee, ututakase, utuoshe kwa damu yako. Baba, usituache, utuhurumie, utusafishe sawa sawa na neno lako, maana imeandikwa watakase kwa hiyo kweli, na neno lako ndiyo kweli. Baba, tulipopungukiwa na utukufu wako, tutakaswe kabisa kwa damu yako, tukaoshwe kabisa kwa damu yako, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu sana, Mungu mwenye nguvu, utuhurumie, ututakase kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na si damu yako ikatusafishe, ikatuondolee kila aina ya mawaa, uchafu wote, uharibifu wote. Baba, tusafishe kwa damu yako, ukatuoshe kabisa.
Kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye rehema, mfalme wa falme, katika jina la Yesu. Baba uturehemu, Baba utusamee, Baba ututakase kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu turehemu, Mfalme tusamee, katika jina la Yesu. Turehemu e Bwana, tusamee e Bwana, tutakase e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, utusafishe kabisa, tuondolee kila uchafu, kila kilichotufarakanisha na uso wako, maana imeandikwa, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, sikio yako si zito hata lisiweze kusikia, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu, mahali ambapo maovu yetu yametufarakanisha na uso wako, na si rehema zako, na damu yako Bwana ikatuoshe, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, hiyo damu yako kaondoe kila agano, agano la uharibifu, agano la mauti, agano la magonjwa, agano la umaskini, agano la ukiwa, agano lolote lililoshikilia maisha yetu. Baba, kwa damu yako ukatuondolee Bwana, ukatusafishe. Sante Mungu, kwa kuwa tulitengwa, tulifarakanishwa na uso wako, na wewe umesema, umeweka damu juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Hiyo damu yako Bwana ikatupatanishe na wewe, ikaturejeshe tena Bwana kuwa watoto wako, kuwa warithi pamoja na Kristo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu mwenye nguvu, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana Mungu wa rehema, takatifu, Mungu wa Israeli, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana, Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Koriamando robosaya rikamando. Sante Baba kwa kutusamee, kwa kutuhurumia, kwa kututakasa, kwa kutukubali tena, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana umesema tukirudi na wewe unaturudia sisi. Sante Mungu, maana umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Sante kwa sababu ndani ya wiki hii tunaziona nyakati mpya za kuburudishwa. Asante Mfalme, sante Mungu wetu, sante Baba yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Mfalme wa falme, Baba utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tuko mbele zako, tunakuhitaji wewe, Roho Mtakatifu, na uweza wako na nguvu zako, uliye msaada wetu, ukatusaidie Bwana. Sisi hatujui kuomba pasipo wewe Bwana, tuonaye tuombea. Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na hekima yako, karibu na neema yako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tusaidie, karibu tusaidie, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tusaidie kuomba, tuongoze katika maombi haya katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante na nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa namna ambavyo Bwana umeachilia uwezo wako juu yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, asante kwa ajili ya siku ya leo mpya, asante kwa ajili ya lango la siku, asante kwa ajili ya lango la wiki hii tunayoianza. E Mungu mtakatifu, nasimama na damu yako ya thamani e Bwana, nasimama kwenye lango la siku, nasimama kwenye lango la wiki hii, na iachilia damu yako ya thamani ya agano jipya, na iachilia hiyo damu, na iachilia hiyo damu, na iachilia hiyo damu, damu yako Yesu Kristo, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, ikapite hiyo damu yako, ikapite na kutusafisha, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu kwenye lango la siku, kwenye lango la wiki, ikapite asubuhi, ikapite mchana, Naachilia damu yako Mungu uliye hai Baba, kwenye hii lango naachilia damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na kila roho za uharibifu, nguvu za giza, mapepo, uchawi na uganga, ushirikina na kila kilichoachiliwa wakati sisi tumelala, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila za shetani, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, na ukasema tuvae silaha ili tuweze kushinda siku ya uovu, siku ya uovu, siku ya uovu. Yamkini siku ya leo kuna uovu uliokusudiwa, kuna uovu uliopangwa. Nasimama na damu ya Yesu, ninabatilisha kila uovu, nabatilisha kila uharibifu, nabatilisha kila agenda zote kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, takatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu mwaminifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, kila uovu uliokusudiwa juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu, juu ya maisha yetu yote, siku ya leo huo uovu unaharibiwa, tunapangua kabisa, maana umetuambia tuweze kushinda siku ya uovu. Kuna ushindi juu yetu, tunapangua kila hila, napangua kila uovu, napangua kila mashauri yao, manuizo yao, viapo vyao, chochote walichokinuiza kwenye milango, kwenye kuta, kwenye vyumba vyetu, kwa damu ya Yesu, kwenye vitasa vya milango yetu, kila walichokitamka wakati sisi tumelala kinyume na Mungu aliye hai, hayo maelekezo ya kipepo, maelekezo ya mashetani juu ya maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo napangua kabisa hizo agenda zote za kipepo, za wachawi, za waganga warozi na washirikina juu ya hatima zetu, napangua kabisa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua. Maana umemwambia Petro, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu aijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa damu ya Yesu nasimama, e Bwana, kwenye hayo malango, lango la kuzimu, naachilia damu ya Yesu, kuzimu ya maji, kuzimu ya ardhi, kuzimu ya anga, na mwaga damu ya Yesu. Ninapangua kabisa kila aina ya vita iliyoachiliwa kwa damu ya Yesu. Mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama kwa damu ya Yesu. Kora pashanda mando robokoria rapashanda rianderesaka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila shauri waliloshauriana linabatilika, linafutwa kabisa. Maneno yao waliotunenea, waliotutamkia, napatilisha, nafuta hayo maneno, nayaondolea uhai, nayaondolea hiyo roho kwa damu ya Yesu. Maana anasema maneno ni roho, anasema neno hili niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Yamkini maneno tuliyotamkiwa ni roho tena ni mauti. Napangua kabisa agenda zao, maelekezo yao, makusudio yao, maana imeandikwa, semeni neno nalo halitakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Nabatilisha kabisa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nafuta kabisa kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta agenda zote, mikakati yao, mashauri yao yanaharibiwa. Chochote kiovu kilichopangwa kwa damu ya Yesu ninakiharibu kwa jina la Yesu. Hiyo mishale iliyoelekezwa juu yetu tunachomoa kwa damu ya Yesu, tunageuza mishale yao, tunaondoa kwenye miili yetu walikoielekeza kwenye vizazi, kwenye matumbo, kwenye mbavu, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye magoti, kwenye miguu, kwenye pingili za mgongo, kwenye mikono. Kwa damu ya Yesu ninachomoa kila mshale kwa jina la Yesu. Ninawageuzia walioirusha, walioielekeza, narudisha huko kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu, kwa damu ya Yesu, ile kwamba umetupa fadhili na rehema zako, ukatupa siku ya leo, iko jambo jema umetukusudia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila lililo jema Uliyotukusudia ndio itakalosimama. Mabaya yote yanabatilika, yanaharibiwa, yanapanguliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote vita inatokea, vita inaanzia, napeleka damu kwenye ulimwengu wa roho, napeleka damu ya mwana kondoo, ikapite sasa, ikapite sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye malango ya bahari, kwenye malango ya mito, kwenye malango ya nchi kavu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoachiliwa kwenye ardhi zetu, mahali tunapokaa, mahali tunapoishi, tunakofanyia kazi, tunakofanyia biashara, kwa damu ya Yesu, mahali tuliwahi kukaa, kwa damu ya Yesu, yaliyoandikwa kwenye hiyo ardhi ya kwamba andika habari za mtu huyu, chochote kibaya kilichoandikwa kwenye ardhi zetu kinakifuta na kibatilisha na kiondoa. Ewe ardhi, sikia maneno ya vinywa vyetu, nasi tunanena kama ambavyo ulikuwa upande wa yule mwanamke ukamsaidia wakati joka ameachilia mto ili huo umsombe, ulifunua kinywa ukameza ule mto na huyo mwanamke akasaidika. Oria mando, tusaidie nasi, tusaidie Bwana, kila aina ya mto, kila aina ya dhoruba iliyoachiliwa kwenye maisha yetu siku hii ya leo, wiki hii Bwana, kwa jina la Yesu tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tunafuta kumbukumbu mbaya, urithi mbaya, tunabatilisha maagano yao yanavunjwa na bomoa, ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hao walinzi wa kipepo wanaosimamia hizo madhabahu, waliotumwa kusimama kwenye milango yetu, kwenye mageti yetu, kwa damu ya Yesu, ili kuachilia mateso, magomvi, umaskini, magonjwa, kwa damu ya Yesu tunapatilisha. Wanapigwa na kuondolewa kwenye milango yetu, kwenye mageti yetu, wanaondolewa kwenye biashara, kule ofisini, walichokiachilia kwenye kile kiti, kwenye hiyo nafasi, kwa damu ya Yesu yanabatilika, yanapanguliwa, yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Hao walinzi wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa na kuondolewa kwa jina la Yesu. Tunaachilia tetemeko kwenye ardhi, tunaachilia kimbunga, hiyo radi, huo moto, hiyo ngurumo, kwa jina la Yesu wapigwe, waondolewe. Kila cha kwetu kilichoshikiliwa kiachiliwe, kiachiliwe kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, Baba utukufu, ninakusihi, simama nasi, tusaidie, tupiganie, tuokoe Bwana, kwa jina la Yesu. Ingilia kati kila aina ya vita kwenye lango la siku, lango la wiki, tunakutakasia e Bwana vita yote zilizoachiliwa kwa damu ya Yesu. E Mungu, tunaomba neema ya kushinda wiki hii, neema yako e Bwana, na kufadhiliwa na wewe. Tusaidie kufadhiliwa, tusaidie kufadhiliwa, tusaidie e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kustawi, tupe neema ya kuinuka kwa damu ya Yesu. E Mungu mtakatifu, ukatuondolee kila vita kwenye malango yetu, lango la siku, lango la wiki, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ondoa kila kilichoachiliwa na kuzimu kwa jina la Yesu. Kiondoe Bwana. Walinzi wapigwe na kufyekwa, waliowekwa kulinda kaburi la Yesu walisimama hapo wakalinda, lakini Roho Mtakatifu uliposhuka, Oria Masaya, uliwaondoa, ulimuondoa Yesu kaburini. Au walinzi wapigwe upofu, wapigwe, hatutapatwa na hayo maelekezo na madhara yake hayatatupata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana, Baba utukufu, kwa damu ya Yesu ninakusihi Bwana, Mungu wa neema, takatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema, Baba wa rehema, Mfalme wa falme, katika jina la Yesu ingilia kati ya Bwana ndani ya siku yetu, ndani ya wiki yetu, maana imeandikwa utatutoa Bwana katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kuachilia uharibifu kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu. Mungu ninakusihi kwa damu ya Yesu uende nasi, utusaidie, utupiganie, utuvushe, utuokoe kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Kila aina ya kizuizi umetuambia. Paulo anasema nitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia.
Kila kizuizi cha kipepo juu ya maisha yetu napangua kwenye ulimwengu wa roho. Kila maroho yaliyoachiliwa, kila maroho yaliyoachiliwa, maroho, mateso, magonjwa, umaskini, udhaifu wa kila namna ambacho kuzimu imekiachilia, kwa damu ya mwana kondoo napangua kila kizuizi, napangua kila kizuizi kilichozuia hizo huduma zetu, kinachozuia wateja kwenye biashara zetu, kinachozuia neema kazini kwetu, kinachozuia amani, kinachozuia afya, kinachotuzuia, kwa jina la Yesu Kristo, kila kizuizi kinaharibiwa, kila kizuizi kinaharibiwa, kila kizuizi kinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho ambazo kuzimu inatumia, hizo roho ambazo kuzimu inatumia ili kutuzuia, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, watu walioinuliwa, waliofadhiliwa na shetani kwa lengo la kufanya vita nasi, ili kushindana na sisi, ili kupambana na sisi, Baba, katika jina la Yesu, yeyote, mtu yeyote, iwe ni kwenye malango ya nyumba zetu, iwe ni kazini, mahali popote kwenye biashara, mwenye maelekezo kutoka kuzimu juu yetu, Baba tunajitenga nao, Baba tunajitenga nao, na pangua hao watu kwenye njia zetu na kwenye malango yetu, maana imeandikwa, kati ya watu wangu wameonekana watu waovu, nao hutega mitego na kuwanasa. Baba, katika jina la Yesu, ukatutenge na hao watu waliobeba maelekezo, wenye maelekezo ya kuzimu, ukatutenge nao, ukatutenge nao, ukatutenge nao kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu waliobeba, waliofadhiliwa na kuzimu kushindana na sisi, kufanya vita, kuachilia upinzani kwenye uchumi wetu, kwa jina la Yesu. Koria mashanda rebo saka, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hao wanaotuzuia, hao wanaotukwamisha, Baba, katika jina la Yesu, hao wanaotuzuia, hao wanaotupinga, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye Mungu mwaminifu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 23 anasema, lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka wa Yahasa akapigana na Israeli. Baba, katika jina la Yesu, hao waliosimama njiani kutuzuia ili tusipite, ili tusivuke, kuachilia vizuizi, kuachilia vikwazo, kwa mamlaka ya jina la Yesu wanaondolewa kwenye njia zetu, wanaondolewa kwenye malango yetu. Hao wanaotuzuia, hao wanaotukwamisha, hao wanaotupinga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana imeandikwa, nimekufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupinga. Hao wanaotupinga kwenye ulimwengu wa roho, hao watu wanaotupinga, hao wanaotuzuia, kwa damu ya mwana kondoo wanapigwa na kuondolewa kwa jina la Yesu. Kila kitu anachokitumia shetani kuleta uharibifu tunapangua, kuleta vizuizi tunapangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kizuizi, hivyo vikwazo, huo upinzani, achia wiki yetu, achia siku yetu, achia kazi zetu, achia biashara zetu kwa damu ya Yesu. Tunajitenga nao waliobeba maelekezo kutoka kuzimu. Mungu ukatuinulie watu sahihi watakaotufikisha kwenye ile hatima, kwa kuwa imeandikwa, umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Baba, ni ahadi yako, ukatupe watu sahihi juu ya kazi zetu, kwenye utumishi wetu, kwenye biashara zetu, ukatukutanishe nao, ukatupe watu sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatupe watu sahihi. Tunajitenga na hao, tunajitenga na waovu na mitego yao iliyotegwa ili tunaswe, ili kutuzuia, ili kutukwamisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninapangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo, ninapangua kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila wanaotuzuia ili tusivuke, tusiingie viwango vingine, Baba, katika jina la Yesu tunapangua kabisa, tunaondoa vizuizi vyao. Kila zuio lolote kwenye ulimwengu wa roho linaondolewa, linaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kinachozuia haki yangu, baraka zetu, kwa damu ya Yesu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, kwa damu ya Yesu, kila kizuizi kinaondolewa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kila kinachozuia fursa zetu kwa jina la Yesu, Mungu uliye hai, kilichoshikilia hizo fursa kinaondolewa, kinaondolewa, kinaondolewa. Wawe ni watu wanaondolewa, viwe ni vitu vinaondolewa, ziwe ni roho zinazozuia hizo fursa zinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia sisi kupiga hatua, sisi kuongezeka, maana anasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kinachotuzuia tusiingie kwenye haki zetu, tusipate nafasi ya kuvuka kwenda viwango vingine, kwa damu ya Yesu tunapasua, tunavunja kila kuta, kila malango ya giza yanapasuliwa, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, hizo hatua zetu zinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila viwango vyetu vya kiroho vilivyokamatwa vinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Majira yetu yanaachiliwa, yanaachiliwa, yanaachiliwa kwa damu ya Yesu, maana yeye husema ubadili majira na nyakati. Majira yetu yanaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, majira yetu yaachiliwe, haki zetu ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi kinaondolewa, kinapanguliwa. Roho za mikwamo, roho za kucheleweshwa, roho za kukataliwa, kukosa mpenyo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka. Maana imeandikwa, pingeni shetani mkiwa thabiti. Tunakupinga na kazi zako, tunakupinga kwa jina la Yesu. Achia hatua zetu, achia maisha yetu, kila zuio lolote, hiyo bahari iliyoko mbele, hayo mafuriko, hizo kuta tulizojengewa zinabomolewa, hizo bahari zinagawanywa juu ya maisha yetu kwenye uchumi, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili nyingi e Bwana. Asante kwa sababu unatuondolea vizuizi. Wiki yetu imebarikiwa na tutakuwa salama e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia hakitafanikiwa juu yetu, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maelekezo yoyote kutoka kuzimu, kila mfumo ambao kuzimu inautumia kututesa na kufunga na kuachilia vizuizi, tunauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaharibu hiyo mifumo kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mifumo yote inaharibiwa na kuondolewa kabisa. Hiyo mifumo inaharibiwa na kuondolewa kabisa kwa damu ya Yesu. Kila password za kiroho ambazo shetani anatumia ili kufunga nasi tusivuke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye hizo password zote za kipepo ambazo zinatumika kufunga na ili tusiweze kuvuka, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaikabidhi wiki yetu mikononi mwako, tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Hakuna silaha itakayoinuka wala kufanikiwa juu yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Naomba hekima yako na amani yako e Bwana, utujalie Mungu wa rehema, tupe kushinda, tupe kuvuka. Achilia damu ya Yesu Kristo kila siku Jumaa, siku ya Jumatatu ya leo, achilia damu ya Yesu siku ya Jumanne, damu ya Yesu siku ya Jumatano, damu ya Yesu kwa siku ya Alhamisi, damu ya Yesu kwa siku ya Ijumaa, damu ya Yesu kwa siku ya Jumamosi, damu ya Yesu kwa siku ya Jumapili. Naachilia damu ya Yesu kwenye majira ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya alasiri na majira ya jioni na usiku. Tunaikamata wiki yetu naitenga kwa jina Yesu. Mungu, tunaiweka mikononi mwako, tunakusii Baba, uende nasi, usituache wala kutupungukia, katika jina la Yesu. Ukatuokoe na mkono wa adui, ukatuokoe na mtesi wetu, ukatuokoe na kila aina ya ubaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana utusaidie. Ninakusihi wewe uliye mwema sana Baba, uwe nasi, usitupite. Nenda nasi kazini kwetu, nenda nasi kwenye biashara, nenda nasi e Bwana mahali popote tutakapokuwa. Onekana kwetu e Bwana makazini, onekana kwetu kwenye familia zetu. Tulinde, tutunze, tuepushe na mabaya, Katika jina la Yesu tunawaleta watoto wetu walioko shuleni, walioko boarding na wanaoenda shule siku ya leo asubuhi, tunawaweka mikononi mwako tukiomba neema yako iwe pamoja nao, walinde, watunze, wakupe kuelewa na kufanikiwa katika masomo yao, waepushe na mabaya. Tunatakasa na kuponya vyakula na maji yao kwa damu ya mwana kondoo. Tunaondoa mauti na uharibifu, wakinge na kila roho zilizoachiliwa ili kukamata na kufunga hatima zao kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya walimu ambao watawafundisha na hekima yako itakuwa juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba neema yako e Bwana, walinde na wasimamizi wao huko shuleni, mapatron na matron, madereva wa magari yao. Mungu waonekanie, watunze, walinde sawa sawa na kusudi lako. Tunapangua kila roho za uharibifu ambazo kuzimu imezikusudia kuzimwaga juu ya wazao wetu. Watoto wetu hawataharibikiwa kwa damu ya Yesu. Hatukuzalia jehanamu, tumezalia ufalme wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema, onekana mfalme siku yetu ya leo. Naombea na wanaosafiri, walinde, watunze, wape amani yako, na kinyume na roho ya ajali, na pangua kwa damu ya Yesu mahali kuzimu imeachilia alama ili kwa lengo la kusababisha ajali. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho na mwaga damu ya Yesu na kuondoa hizo alama zao na kubatilisha mashauri yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mtakatifu Baba yetu, ukawe dereva mwaminifu, vyombo vyote vya moto ukavishike wewe na watu wako wakafike salama katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba wa mbinguni, tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Naomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, kuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi. Baba wa rehema, mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye nuru yetu, msaada wetu wa karibu, ninakusihi ukaonekane Baba, ukaonekane mfalme, ukaonekane mtakatifu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, mtakatifu Mungu wetu, ninakusihi katika jina la Yesu, uwaponye watoto wako, achilia uzima na afya njema. Wewe ni Mungu utuponyaye, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, kwenye vitanda vyao na madawa na kila silaha, chombo chochote kinachotumika, vitendea kazi vyote, sindano, pamba, mikasi, chochote kinachotumika hospitalini tunakinyunyizia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikapite kwenye vitanda vyao. Damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake. Damu ya Yesu kwenye wodi ya watoto. Achilia damu ya Yesu e Bwana. Damu yako ya thamani ikapite na kuponya na enda kinyume na mauti. Baba, walioandikiwa kufa ambao hawakutakiwa kufa hawatakufa kwa damu ya Yesu. Asimama kinyume na njama zote za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naombea wamama wajawazito walioko hospitalini wanaosubiri kujifungua, wengine wako majumbani mwao e Bwana. Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye umesema wewe ndio uletaye wana na karibu na kuzaliwa, usizalishe. Wewe huwezi kulifunga tumbo, wasaidie wakajifungua salama, wanyonyeshe watoto wao. Naenda kinyume na roho ya mauti, na pangua kila vikwazo vyote vya kipepo. Ninafunga lango la kuzimu la uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mauti inaharibiwa, hizo kamba zilizofunga huko ndani mtoto zinakatwa na kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi mfalme mwema katika jina la Yesu, wewe uliye nuru yetu na mwanga wetu, ukajidhihirishe e Bwana, ukaponye watu wako, wasaidie. Hakuna mauti juu ya yule mama, hakuna mauti juu ya huyo mtoto, unawaokoa, waweke huru kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Utukuzwe mfalme wa falme, maana wewe peke yako unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uungu na uweza vyote ni vya kwako Baba yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako tukufu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umefanya. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetenda. Heshima na utukufu na nguvu ni vya kwako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya baraka ulizotubarikia siku ya leo. Asante kwa sababu mbingu zako kuna kitu zimekikusudia. Maana unasema mmezijua amri zilizoamriwa na mbingu. Je, mnaweza kudhibitisha makusudi yake katika dunia? Baba, tuwezeshe e Bwana tuweze kudhibitisha kusudio la sisi kuwepo siku hii ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Baba yetu na Mungu wetu, maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako Mfalme, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Mungu wetu, Sante Mtakatifu, sante Baba mwema, sante kwa sababu unatuwazia mema. Siku yetu naiweka mikononi mwako, nenda nasi kila tutakalolifanya. Umesema kila tulifanya litafanikiwa. Mungu mtakatifu, achilia baraka na kufanikiwa. Siku ya leo haitakuwa na utupu. Siku yetu imejaa mema, baraka, ushindi na ustawi. Imejaa neema, imejaa kufadhiliwa, imejaa habari njema. Tunakataa miguu ya habari mbaya katika malango yetu, kwenye biashara zetu, kwenye afya zetu. Kwa damu ya Yesu ninafunga huo mlango wa habari mbaya, ninaufunga kabisa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila uharibifu wa kila namna juu ya maisha yetu. Baba, nikiwainua Mungu mtakatifu waliofiwa na wapendwa wao, wengine wamefiwa na baba zao, mama zao, ndugu zao, jamaa zao, watu wao wa karibu waliokuwa msaada mkubwa kwenye maisha yao. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye faraja yetu, ukawafariji watu wako na ukawaimarishe, ukawape nguvu, wakayainue macho yao wakakutazame wewe uliye yote katika yote. Katika jina la Yesu naombea wajane na yatima, watie nguvu, wawezeshe, wasimamishe katika kweli yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu, wewe ni Mungu inuaye wanyonge kutoka mavumbini, ukatuinue na kutuketisha mahali ulipotukusudia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, sante Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako wewe ni mwema. Wafungwa magerezani, Baba uwe pamoja nao, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa Baba Mtakatifu, pokea sifa usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajidhabihu kwako tukiomba neema yako iende pamoja nasi. Bariki kila mmoja, bariki msikilizaji huyu, bariki kazi zetu, bariki maisha yetu, bariki kila kilicho cha kwetu. Baba, tutembee katika nuru yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme mwema, tunaomba na tunaamini ya kwamba umesema hautatuacha wala kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa mfalme wa falme, Baba yetu, maana wewe ni uzima wetu. Tunatamka uzima, tunatamka ushindi, tunatamka ustawi, tunatamka kufadhiliwa, tunatamka habari njema, tunatamka watu wema, tunatamka e Bwana kukutana na fursa zetu, tunatamka kuona mpenyo ndani ya siku hii na wiki hii nzima, tunatamka kuinuliwa, tunatamka kuzaa na kuongezeka, tunatamka kibali chako e Bwana. Baba, tunatamka kuiona neema yako na ushindi wako juu yetu katika jina la Yesu. Wateja watakuwa wengi kwenye biashara zetu, tutaona neema, kibali na heshima na utukufu wako maofisini petu katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichozuiliwa kinaachiliwa wiki hii, kila kilicho mahali tulikosauliwa tutakumbukwa tena wiki hii kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Amani yako itatufunika e Bwana, katika jina la Yesu. Tutapata neema yako Baba, tutauona mkono wako ukitupigania katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tupe kuinuka, tupe kustawi, tupe kuona sawasawa na yale ambayo unataka tuyaone. Tuondolee upofu, nuru yako ikatuangazie. Natamka nuru kwenye biashara zetu, natamka nuru kwenye ndoa zetu, natamka nuru kwenye malango ya nyumba zetu, natamka nuru kwenye elimu ya watoto wetu, natamka nuru kwenye fikra zetu, natamka nuru, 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 nuru. Nuru yako ikatuangazie, nuru yako ikatuangazie na kutufadhili. Baba, ukaachilie baraka zako Baba wiki hii na siku hii ya leo. Baba, habari njema zikasikike, habari njema zikasikike kwetu, habari njema zikasikike katika jina la Yesu, habari njema zikasikike kwa damu ya mwana kondoo. Hizo habari njema tukazipokee na katika familia zetu. Mungu, yaliyo mema uliyotukusudia yakawe juu yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu Baba, vyote ni vya kwako. Tunaidhabihu wiki yetu na siku yetu mikononi mwako, tukikusihi Roho Mtakatifu uliye msaada wetu, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea. Baba, usituache. Umesema jicho lako litatutazama. Tazama watoto wetu, tazama maisha yetu, tazama ndoa zetu, tazama kile tunavyovifanya. Mungu, ukatutazame, ukatuonyeshe njia sahihi. Tunakataa kushindwa, tunakataa ukame, tunakataa ukiwa, nakataa utupu kwenye malango yetu.
Hatutakuwa wahitaji, tutakuwa na utosherevu, tutakuwa na utosherevu kwa damu ya Yesu. Maana umesema hatutakopa bali tutakopesha, tutakuwa na haki zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya hii neema, asante kwa kufadhiliwa na wewe, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa sababu tutakubarika, biashara zetu zitapata kibali, wateja wengi wanatujia, waliotusahau watakuja, habari zetu njema zitasikika, biashara zetu zitasikika, zitaenea kwa watu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, ukatuinulie watu wema, ukatuinulie watu sahihi juu ya kila tunachokifanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, ninakutakia siku njema na wiki ya baraka kabisa. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Kristo. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Namba yetu ya sadaka, maombi, ushauri na maoni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kumtolea Mungu wako sadaka. Usiache kutoa sadaka yako kwa kuwafikishia maombi haya wengine kwa njia ya kushare kwenye magrupu, kwenye status zetu, marafiki zetu. Usiache kutoa sadaka yako kwa ajili ya wiki na kwa ajili ya siku yako. Mungu hana shida na pesa nyingi. Mungu ana shida na huo moyo unaompa thamani. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kazi yetu si bure, tutapokea thawabu tusipozimia. Mungu wa mbinguni awabariki na watakia siku njema. Amen.